Tuzo ya mchezaji bora wa ndani, namaanisha bara la Afrika, kwa wale wachezaji wanaocheza ligi ndani ya Afrika, kwa maana nchi zilizomo ndani ya bara la Afrika na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Fiston Kalala Mayele, huyu ni Mkongomani ambaye amewahi kuchezea kwenye klabu ya Young Africans, lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi wamevutiwa navyo ni ile consistency yake ambayo amekuwa nayo. Toka akiwa AS Vita alikuwa anatajwa sana, ingawa sio kwa ukubwa huo. Alivyojiunga na Young Africans akaendelea kutajwa kwa ukubwa. Kuna nyakati kama alipoteana hivi ikafikia hatua akagawana kiatu na mchezaji Mpole, lakini historia yake haikuishia pale, akaendelea kupambana na hivi tunavyozungumza anaitumikia Pyramids ya huko nchini Misri. Huyu naye alichukua tuzo ya mchezaji bora Best in Africa, Fiston Kalala Mayele. Kalala Mayele alipita nchini Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo wengi tunajinasibisha naye ni kwa sababu ya mafanikio aliyoyapata. Wakati anakuja, wengi walitaraji kwamba atakuwa ni msaidizi wa Heritier Makambo kwenye kikosi cha Young Africans. Na nakumbuka kwenye mchezo wa kwanza kabisa ya Fiston Mayele akiwa Tanzania na Young Africans ilikuwa mchezo wa kilele cha wiki ya wananchi. Fiston Mayele alianzia nje, halafu Heritier Makambo akaanza, lakini baadaye kilichobakia ni historia. Kuna namna yoyote ile mafanikio ya Fiston Mayele yanachagiza kwenye ligi yetu Tanzania bara ionekane ni moja kati ya ligi bora kama inavyotajwa barani Afrika?
Ya, moja kwa moja naweza nikasema ndio. Nitakurejesha nyuma kidogo wakati Fiston Mayele anajiunga na Young Africans. Mayele bara la Afrika lilikuwa halimfahamu kama inavyomfahamu wakati huu. Kwa wakati huu tunafahamu sio tu barani Afrika, ulimwenguni kuna uhaba wa washambuliaji. Unakuja kuzungumzia klabu mbalimbali barani Afrika, kubwa barani Afrika ambao tunazungumza kama magiants wana struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Nitakupa mfano mmoja, National Al Ahly takriban misimu mitatu wamekuwa wana struggle kupata namba 9 ambaye ni perfect namba 9. Walimleta Anthony Modeste kutoka Borussia Dortmund, alistruggle kwenye kikosi cha National Al Ahly. Wakamleta pia mtu kama vile Wessam Abu Ali, Mpalestina mwenye asili ya Denmark, alistruggle kwenye kikosi cha National Al Ahly. Safari hii wana Nejib Gradisar ana struggle, anaingia toka nyingi kwenye kikosi, lakini pia msimu huu pia wamemuongeza mtu kama vile Mohamed Sherif, Misri ambaye ametoka nje ya bara la Afrika kuja kucheza National Al Ahly, naye pia ana struggle. Kwa Pyramids kumpata striker aina ya Fiston Mayele ambaye nafikiri Young Africans walimwacha mshambuliaji ambaye alikuwa bora kweli kweli, alikuwa ni mshambuliaji ambaye yupo kwenye peak, tunasema alikuwa yupo kwenye kilele chake. Huyu ndio Mayele ambaye kila mmoja anamfahamu. Wakati anajiunga na Young Africans, Young Africans walikuwa wamefanya sajili mbili za washambuliaji, Heritier Ebenezer Makambo akitokea Horoya nchini Guinea, lakini na Fiston Mayele akitokea Association Sportive Vita Club. Unakuja kuangalia msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans, Fiston Mayele alikuwa second top scorer nyuma ya George Mpole. Msimu uliofuatia unaangalia Mayele huyo huyo alikuwa mshambuliaji namba 1 sambamba na Saido Ntibazonkiza ambao walilingana magoli, lakini msimu huo huo pia Fiston Mayele alikuwa ni top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikiwa imefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa sawa na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants wakati huo. Unakuja kuangalia mara baada ya hapo ndio ubora wa Fiston Mayele ukaanza kudhihirika barani Afrika, akaonekana ni striker ambaye anajua kufunga kweli kweli, na always tumekuwa tunasema kwamba mshambuliaji utamhukumu kwenye kufunga pekee na sio kwingine, na ni wazi kwamba Fiston Mayele anafunga kweli kweli. Unakuja kutizama kwenye msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika amekuwa ni top scorer goli 7 nyuma ya Imamu Ashur mwenye goli 6 wa National Al Ahly. Unakuja kuzungumzia kwamba ameshakuwa jini fox on the box kwenye eneo la ushambuliaji. Pyramids mpaka wanafika fainali wanatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Unaweza ukasema kwamba asilimia 85 Fiston Mayele amehusika pakubwa sana. Unakuja kuangalia eneo lao la ushambuliaji Wamekuwa wana watu kama vile wakina Wahabi, lakini Fiston Mayele amekuwa anachangia kwa sehemu moja ama nyingine. Tazama kwenye timu yake ya taifa DRC Congo, Mayele amekuwa ni mtu ambaye japokuwa amekuwa anaingia toka nyingi, amekuwa hapati nafasi ya kuanza mbele ya Cedric Bakambu, lakini amekuwa ni mshambuliaji ambaye kwenye call up ya mwalimu Sébastien Desabre kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo amekuwa anaitwa mara kadhaa. Hii yote inakwenda kumjumuisha kwamba Fiston Mayele ni miongoni mwa washambuliaji bora ulimwenguni kwa wakati huu. Pyramid wana mshambuliaji ambaye thamani yake inazidi kupanda siku zaidi ya siku. Binafsi yangu naamini Fiston Mayele jana alideserve kuchukua hii tuzo kwa wale ambao walikuwa wanapambana nao. Though hata pia kwa Oussama Lamlioui, mshambuliaji wa RS Berkane, alikuwa na msimu bora kweli kweli. Alikuwa top scorer kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane, lakini pia alikuwa ni top scorer wa michuano ya CHAN ambayo ilifanyikia Afrika Mashariki. Lakini kwa Fiston Mayele ana mchango mkubwa sana hata tu kwenye performance. Pyramids ilikwenda kucheza mchezo wa Intercontinental dhidi ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Fiston Mayele alifanya makubwa kwelikweli, alipiga hat-trick kama sikosei kwenye ule mchezo. Watu wakaanza kumzungumza Mayele kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Mayele alideserve moja kwa moja kwa hiki ambacho nimekizungumza tangia msimu huu umeanza akiwa na Pyramids kwenye national team, namna ambavyo amekuwa anachangia. DRC Congo hii leo tunaizungumza, wanakwenda kucheza ile playoff ya Intercontinental na timu nyingine kutoka bara lingine ili kusaka tiketi ya kufuzu michuano ya World Cup. Fiston Mayele akiwa ni mmoja wapo kwenye hiyo call up, na mchezo wa mwisho aliweza kuingia dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa wakati huu bara la Afrika ni kama linakwenda kumzungumza Mayele kwa upana zaidi kutokana na kile ambacho amekionyesha kiwanjani kwa performance yake ya msimu huu.
Kuna namna yoyote ambavyo Fiston Mayele kuchukua hii tuzo kuna inyanyua Young Africans kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwenye eneo la scouting na maybe kujenga trust kwa wachezaji ambao wanapokuwa approached na Young Africans wahisi ni sehemu sahihi kwenda kutumikia?
Of course, ukipita kwenye profile ya Fiston Mayele lazima ukute timu ya Young Africans kwamba moja kati ya timu ambayo imeshawahi kupita. Na ni jambo zuri kwa uongozi wa Yanga ambao ndio uliomleta pale Fiston Mayele. Nafikiri leo hii mchezaji mwingine akitazama kwamba Fiston Mayele alipita Young Africans, kuna nini huko Young Africans, inaweza ikamshawishi yeye kuweza kuwa rahisi kwenda kuitumikia Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu utakwenda kuangalia kwamba Fiston Mayele mchezaji ambaye nyota yake barani Afrika imekuja kuwaka akiwa na Young Africans, hasa mara baada ya Young Africans kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Inaweza ika motivated wachezaji wengine kutoka nje ya bara la Afrika, nje ya Tanzania, kuweza kuitamani Yanga kuwa njia ya mafanikio yao kwenda nje. Na sio tu kwa Mayele, wapo wachezaji wengi ambao wamepita sasa hivi wapo kwenye vilabu vingine. Tunamzungumzia mtu kama vile Chofendo Malone, sasa hivi yupo kwenye kocha USM Alger ya nchini Algeria, amepita hapa Tanzania kwenye klabu ya Simba na wengine wengi ambao wameshawahi kupita. Unamzungumzia mtu kama vile Josephat Arthur Bada, yupo kwenye kikosi cha JS Kabylie ya nchini Algeria, amepita Singida Black Stars. Kwa hiyo kuna wengi wao tu wengi ambao wamepita hapa Tanzania, sasa hivi kwenye bara la Afrika wanazungumzwa sana sana kwa kasi kubwa. Kwa hiyo hii nao pia Mayele jana kuchukua tuzo Young Africans nao pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya mafanikio ya Fiston Kalala Mayele kwa hii misimu kadhaa ambayo amekuwa bora barani Afrika.
Huyo ndio Fiston Kalala Mayele ambaye Watanzania wengi tunajinasibisha naye kwa sababu tayari amesha embrace ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitumikia Young Africans, na mara kadhaa alikuwa ni top scorer. Mara ya kwanza alipoteza siku ya mwisho kabisa ya ligi mbele ya George Mpole ambaye alikuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini msimu uliofuatia Fiston Kalala Mayele akaenda kuwa joint top scorer na Saido Ntibazonkiza ambaye by that time alikuwa anaitumikia Simba Sports Club. Tumefika mwisho kwa wakati huu, tutakutana kipindi kingine cha Golden Boot. Tuendelee kupeana juu ya kile ambacho tunachokuwa tumekuandalia hapa. Usisahau kusubscribe na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. Huko kote tunatumia Anwaary TV. Mimi ni Usama Hamis Usama, till next time, keep watching.